Kazi ya amani na maendeleo. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wetu wa Kagera, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wote, ndugu zangu, kwanza habari ya saizi tena. Toka asubuhi nimeanza ziara katika mkoa wa Kagera, tulikuwa Biharamulo kukagua miradi na kuongea na watumishi, then tukaenda Ngara tukamaliza kazi, lakini ikatupendeza tukaenda Kyerwa kwenda kufanya hivyo hivyo. Kwa hiyo lakini tukaona si vyema kupita hapa, lazima nisimame Karagwe kwa ajili ya kwanza kukagua hospitali yetu hii ya wilaya, nikijua kwamba tumetoa shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hii ya wilaya. Na nyinyi wana Karagwe kupitia mbunge wenu mmepata fursa kubwa sana ya kujengewa hii hospitali ya wilaya pamoja na vituo vya afya vingapi? Viwili, ambacho kile cha pale juu tulikuwa tunakitumia na kingine, na hii sasa tumejenga hospitali ya wilaya. Lakini mkuu wa mkoa wa Kagera na timu yote ya Karagwe, kwa kweli nimeridhika na kazi mlioifanya hapa. Nimeridhika kwa sababu nimeona majengo yamejengwa vizuri na hakika mmejitahidi, na kazi hii ndiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Imani yake ni kuona kwamba miundombinu inakamilika, wananchi wanapata huduma vizuri. Lakini agizo langu mkurugenzi na timu yako, jengeni incinerator na jengeni placenta pit. Zile fedha tulioongezea tulikuwa tunategemea incinerator na placenta pit itafaje, itakuwa imekamilika. Kwa hiyo hapa nimekuta bado haijakamilika, hakikisheni inakamilika kwa fedha zenu za nini, za ndani. Lakini kiujumla nimefarijika, majengo yenu ni mazuri, hongereni sana wana Karagwe. Lakini Mheshimiwa Rais imempendeza tena, amewatengea bajeti nyingine ya shilingi bilioni 1, ambapo milioni 500 itatumika kwa ajili ya kununua vifaa na milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu nyingine ikiwepo wodi zingine mbalimbali na hasa wodi za kina baba. Tunataka hapa, ninafahamu tuna jengo la kina mama kujifungulia, tuna theater, sawa, lakini hatuna wodi ya nini, ya watoto. Tunataka tujenge wodi ya watoto na wodi ya wanaume. Na si mnajua ndugu zangu, wakati mwingine huko majumbani kwetu kuna stress nyingi, watu wanagombana. Sasa mtu akigombana akipata stress, inawezekana akagombea siku akaongopa tu kama ninaumwa ili mradi aje kulala katika kitanda kizuri. Kwa hiyo mimi imani yangu hospitali hii hivi sasa ilivyo, nina imani kila mtu anatamani aingie humu ndani, kwa sababu mmeijenga nini vizuri, mmeitendea haki fedha iliyotolewa na serikali. Kwa hiyo katika bajeti hii tunaondoka naye tutaletea hizo fedha. Hakikisheni mnanunua vifaa, hospitali ifanye kazi vizuri. Ninafahamu hapa kuna wananchi mbalimbali wako hapa, lengo lao ni kuona huduma inatolewa vizuri. Kwa hiyo ni jukumu la serikali, na mimi Mheshimiwa Rais amenipa dhamana hiyo kuhudumu katika ofisi hii. Ina mambo mengi. Nilifanya kazi miaka 5 ya kwanza ikampendeza tena niendelee kufanya kazi tena naye katika kipindi hichi cha pili katika wizara hii. Piga makofi kidogo tafadhali. Kwa hiyo ndugu zangu wana Karagwe, tunasema uliompenda kaja. Sasa kwa hiyo tuko wote tena pamoja. Sawa? Na kauli mbiu yetu inaendelea kwamba TAMISEMI hatupoi, kazi inaendelea. Tumepewa dhamana, lazima tufanye kazi. Na wananchi wanataka huduma. Na mimi niwaombe sana ndugu zangu, mimi mnanisaidia huku chini katika TAMISEMI, ambao na mimi huku na kazi yangu ni kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nikushukuru sana mkuu wa mkoa na timu yako. Mkoa wa Kagera unafanya vizuri sana. Nimepita toka asubuhi, miradi yote nilotembea toka asubuhi, maana mimi nimeamka saa 11 kasoro dakika 20 mpaka saa hizi tuko macho. Miradi yote niliyotembelea kwa kweli kazi mmeifanya vizuri. Kama miradi ya elimu kazi vizuri, miradi ya afya kazi vizuri. Kwa kweli wana Karagwe mnastahili sifa na mnastahili kwamba likipatikana fungu lingine muongezewe pesa nyingi, kwa sababu ninyi mnajua kutumia fedha za serikali. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa vile muda umepita sana, niwashukuru sana sana, lakini fanyeni kazi. Kikubwa zaidi, mkurugenzi, simamia ukusanyaji wa mapato. Endeleeni kukusanya mapato. Kusanyeni mapato, lakini matumizi ya mapato yanayokusanywa. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi. Lakini jambo lingine, pendaneni. Huu ndio ujumbe wangu. Nataka wana Karagwe mpendane. Sawa? Fanyeni kazi kwa kupendana. Sitaki watu wanaofanya kazi wana stress nyingi kwa sababu wanachukiana maofisini, haitopendeza. Nataka watu wanaofanya kazi kwa amani. Bila kuwa na amani hautokuwa na motivation ya kufanya kazi vizuri. Lakini niwatake wakuu wa idara, wapendeni watu wenu wa chini vizuri.
Msiweke makundi ya watu ambao mnawapendelea. Na afisa utumishi hakikisha haki za watu zinazingatiwa, na hasa upandaji wa madaraja. Hilo ni jambo la msingi kwa mtumishi yoyote wa serikali. Daraja hapandishi Magufuli, hapandishi Mama Samia, wala hapandishi Majaliwa. Daraja linaanzia kwenu ninyi wenyewe. Jinsi gani afisa utumishi ataandaa pei yake katika utaratibu wa bajeti wa mishahara, ni wangapi wanapanda. Hiyo ndio utaratibu wa kupanda madaraja kwa kushirikiana na wakuu wa idara. Wapendeni watu wote na acheni kuweka matabaka. Sio mnapandisha madaraja kwa sababu mtu fulani unamfahamu sana. Watu wote wenye haki yao, aliyofikia kupanda daraja apandishwe daraja. Ninachotaka ni kwamba wafanye kazi wakiwa watu na amani. Kwa lengo kubwa ni kwamba twende tukahudumia wananchi.